Koroboshanda rabosi kanda rabosi kimanda raboshanda rabosi. Ndiyo Bwana Mungu wa majeshi, tazama watoto wako wanaenda kula na kunywa chakula chako. Nisiongee ya kwangu bali ya kwako ya karabasiki madiliboshanda rabosi. Mungu mtakatifu, fungua fahamu zao, fungua akili zao. Bwana Mungu wa majeshi, kwa maana wewe ni mkuu. Tawala katika rabasiki mandaraboshanda rabosi riko rabosaka rabosi kanda rabasiki likoroboshanda rabasi. Mungu ukarabasiki likarabasaka rabasi karabashanda rabosi. Sante Bwana Mungu wa majeshi. Roho wako Mtakatifu akaseme, akawe kiongozi na akaseme yale ya kwake. Ya kwangu ninanyamazisha karabosi mandarabasi karabasi katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, wamama. Amen. Somo letu la leo linasema wanawake na uthubutu au ujasiri. Wanawake na uthubutu au ujasiri. Wanawake na uthubutu au ujasiri ni nini? Au uthubutu ni nini? Mtu ambaye anakuwa jasiri ni mtu gani? Au anakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujasiri ni uwezo wa kufanya vitu ambavyo mtu mwingine anaviogopa. Ni uwezo wa kufanya vitu ambavyo mtu mwingine anaviogopa, au ni hali ya kiwango cha kuwa na uthubutu, ujasiri wa kutenda bila hofu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Msomaji, twende kusoma Waebrania 10:35.
Waibrania 10.
Mstari wa 35.
Waibrania 10 mstari wa 35, nasoma kwa msaada wa Bwana. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu.
Amen. Mungu anasema msiutupe ujasiri wenu kwa maana una thawabu kuu. Ujasiri ni moyo kamili wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa jasiri ni moyo kamili wa Mungu. Yeye ndiyo chanzo cha ujasiri. Ujasiri ni siri ya ushindi. Unapokuwa jasiri, unakuwa wewe ni mshindi. Roho ya utumwa ndiyo iloletwa na hofu. Unakuta watu wengi wamewekwa na hofu. Ana hofu la kufanya jambo fulani, ana hofu ya kufanya kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hofu sio nzuri kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wanawake ambao walipata uthubutu au walikuwa wajasiri katika Biblia. Tunaanza na Abigail. Naamini watu wengi wanamjua. Bwana Yesu asifiwe. Abigail alikuwa ni mwanamke ambaye naweza nikasema alikuwa ni shujaa. Watu wengi wakiwa kwenye ndoa wanakuwa na hofu kwa waume zao. Nikiwa namaanisha nini? Namaanisha watu wanakuwa na hofu, hawawezi kufanya chochote bila kumshirikisha mume wake. Ni sawa, lakini kuna majambo ambayo Mungu anataka ufanye au utende. Usipomsikiliza Mungu ukamsikiliza mwanadamu, huwezi kufika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Abigail alikuwa ni mwanamke mwenye unyenyekevu. Mwanamke alikuwa jasiri. Mume wake alitenda makosa. Mume wake alimnyima hata yule aliwasaidia kipindi cha nyuma, Daudi, kwa wale ambao hawasomi Biblia. Lakini baada ya kuona angamizo linataka kuja katika ile nchi, ilibidi yeye atoke na kwenda kwa Daudi. Ni wangapi wataweza kuwaacha ume zao na kwenda kufanya kilichokuwa sahihi? Wengi wanakuwa na hofu, wengi wanakuwa waoga. Unakuta anaona mtu, mimi mume wangu kaniambia nisifanye hivi, mume wangu kaniambia nisifanye hivi. Anasahau Mungu alikuwa ndani yake, Mungu ambaye anamtumia yeye anasahau, anafuata yale masharti ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wa kumsikiliza mume, kuna wakati wa kumsikiliza Mungu. Sio kila wakati wa kumsikiliza mwanadamu. Mwanadamu hawezi kukupeleka popote. Mwanadamu hawezi kufanyia Juu ya mume wake alitoka, alienda kumfata Daudi. Na kwa nini alienda kumfata Daudi? Tunaona alizuia roho za mauti. Mauti ingetembea katika ile nchi. Kwa hiyo saa nyingine unapomsikiliza Mungu unaepusha balaa au tatizo fulani ambalo linataka kutokea katika familia, katika jamii au katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyu ni mwanamke alikuwa mwenye hekima, mwenye heshima, mwenye ujasiri, kwa sababu wanawake wengi wanakuwa na uoga. Mwanamke wa pili tunamuona Esther. Esther. Bwana Yesu asifiwe. Esther ni mwanamke alikuwa shupavu. Esther ni mwanamke ambaye aliteuliwa, alichaguliwa kwa ajili ya kuikomboa ile nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona huyu huyu Esther aliweza kuwa na hekima ya tofauti. Wanawake wengi kwenye ku make decision, kwenye kutoa maamuzi, hapo ndo wengi wanafeli. Ni wepesi sana wa kutoa maamuzi kabla ya kufikiria. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyu, tukisoma hiyo utasoma kwa wakati wako. Esther ile 5 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 8. Unaelezea. Mfalme alimwambia, nikupatie kitu gani? Hata urithi wangu ninaweza kukupatia. Lakini Esther bado alikaa, alitafakari. Ni wangapi leo unapewa mamilioni ya pesa hapa, hizi hapa. Watu wameshakurupuka. Nikanunue nguo, nikanunue gari, nikanunue nini, fikira. Watu ku make decision ni wana rahisi sana. Unatakiwa wewe kama mwanamke, kitu cha kwanza tulia, tafakari, jua kitu gani unataka kufanya kabla hujafanya maamuzi. Ukifanya maamuzi kabla hujafikiria, ndipo unapopotea. Tunaona huyu Esther aliweza kuwa jasiri, aliweza kwenda kwa yule mfalme ambao watu walikuwa wanamuogopa, walikuwa hawezi kusogea mbele yake, lakini yeye aliweza kwenda, aliweza kuambia wengine wafunge na akasikiwa. Huo ni ujasiri wa mwanamke ambao aliweza kubeba, aliweza kufunga. Huo tunaita ni ujasiri wa kuweza kujitambua yeye kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Ruth. Ruth alikuwa ni ana uthubutu. Ruth alikuwa na uthubutu. Ni wangapi wameolewa leo, waume zao wamefariki na hawajazaa na bado wanaambatana na ile familia? Ni wangapi wanaweza kuwa na hiyo uthubutu, kuwa na ujasiri, kuwa na hekima, kuwa na upendo wa kuweza kuambatana na ile familia ambayo anajua hana mume, hana mtoto, hana kiunganishi ambacho kinaweza kuwaunganisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunamuona mwanamke huyu alikuwa ni jasiri, na yeye ndiyo aliweza kuweka uzao wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni mchapakazi. Wanawake tusilale, tumesema hapa wanawake tusilale, bado mapambano. Huyu alifanya kazi. Alipofika kwa mfalme akuangalia nini aliokota, alifanya kazi kwa uaminifu, ndipo alipopata kilichokuwa chema. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wengi wa leo wanapenda kulala. Ukilala mpaka saa 4, baraka zako zitakuja wapi? Usipofanya kazi, usipofanya kitu chochote kile, unategemea utapata nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ujasiri wa huyu mama alivyoenda kwa familia nyingine, nchi nyingine, kuacha wazazi wake, kuacha familia yake, kuacha miungu ya kwao na kufuata miungu wa Naomi ambao alikuwa ni mkwe wake. Wangapi leo wataweza kufanya hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Debora alisimama kuwa kama mama wa Israeli. Kisoma kitabu cha Waamuzi 4 mstari wa 4 mpaka wa 5 na kuendelea. Nisome mtumishi.
Waamuzi 4.
Waamuzi 4 mstari wa 4 wa 5 na kuendelea.
Waamuzi 4 mstari wa 4 mpaka wa 5. Amina, nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Basi Debora Nabii mkewe Lapidothi ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule, naye alikaa chini ya mtende wa Debora kati ya Rama na Betheli katika nchi ya vilima vya Efraimu. Wana wa Israeli wakakwea kwake aamue.
Amina. Tunaona huyu alikuwa ni nabii ambao Mungu alimtuma awaambie Waisraeli mambo yanayotakiwa kufanya kwa baadaye. Ni wangapi wanawake wa leo Mungu anasema na wewe, Mungu anakutuma simama katika eneo fulani, lakini wanafeli. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wewe mmoja ambao unatumwa ufanye kazi, ukifeli unafelisha watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie jinsi ya kukuza uthubutu mzuri na hatua 5 za kufaulu. Utafaulu vipi au utawezaje kuweza uthubutu mzuri? Hatua ya kwanza, jifunze kueleza mahitaji yako na maoni yako. Kuna wengine wanapenda kutokubaliana na wengine. Mwingine akisema huyo akubaliani, wanapingana. Je, unaweza ukajitetea maoni yako mbele za watu? Hata Mungu sio watu tu. Mungu anapenda kusikiliza hoja. Unapoleta hoja yako mbele za Mungu, ndipo na yeye anafanya. Usipopeleka ile hoja mbele za Mungu, ni kazi ni bure. Jifunze kujieleza mahitaji yako au maoni yako. Watu wengi wanakuwa hawawezi, wanapenda kusema pembeni tu. Hawawezi kujielezea, hawawezi kusema maoni yake. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, kujiheshimu. Kujiheshimu vizuri. Heshima inaanza na wewe, inaanza na mimi. Wewe mwenyewe usipojiheshimu, watu hawawezi kujiheshimu, hawawezi kuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Heshima inaanza na wewe. Wewe mwenyewe usipojiheshimu, huwezi kuwa na uthubutu, kwa sababu bado utakuwa unajiona tu, mimi siwezi, mimi na vitu gani, mimi niko hivi, mimi niko hivi. Huwezi kuwa na uthubutu, huwezi kuwa na ujasiri, kwa sababu ile heshima ya kwako ndani yako wewe mwenyewe hujaweza kuiweka, hujaweza kujiheshimu wewe mwenyewe. Ya tatu, chukua jukumu. Chukua jukumu. Mtu mwenye ujasiri au uthubutu anaweza kuwaongoza wengine. Mtu mwenye ujasiri au uthubutu anaweza akawaongoza wengine. Kama una ujasiri, una uthubutu, utaongozaje watu? Utaongozaje watu kama uthubutu huna, ujasiri huna? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya nne, weka na ufuate malengo yako. Weka na ufuate malengo yako. Kutambua malengo yako ambayo tunataka kufika. Ukishajua malengo yako ambayo unataka kufika, basi itakuwa ni rahisi. Unaenda kushika hizo hatua za ujasiri na hatua za uthubutu. Bwana Yesu asifiwe. Ya tano, kuwa na uelewa kwa wengine na wewe mwenyewe. Lazima ukitaka uwe jasiri, uwe mwelewa kwa mwingine, uwe mwelewa kwako wewe mwenyewe. Kama wewe mwenyewe huwezi kujielewa, utamwelewa mwingine? Lazima uweze kumwelewa mwingine na wewe uweze kujitambua. Bwana Yesu asifiwe. Tupo? Hello? Twende tukaone njia tano unazoweza kuzitumia kuongeza ujasiri. Hii ni kuongeza ujasiri. Ile ilikuwa ni kukuza uthubutu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Njia tano unazoweza kuzitumia kuongeza ujasiri au uthubutu. Namba 1, badilisha mtazamo unavyojichukulia wewe. Kwa mfano, unaweza ukaambiwa simama mbele, nenda ubiri. Simama mbele, toa presentation. Simama mbele, elezea watu jambo fulani. Uoga, wezi, hofu umeshaiweka. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa fanya jambo fulani, huwezi. Badilisha mtazamo unavyojichukulia wewe mwenyewe. Mtazamo wako unajichukuliaje? Inawezekana wewe ukawa unajichukulia poa, Lakini watu wengine wakaona una kitu cha thamani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Badilisha ule mtazamo wa wewe unavyojiona, usijidharau. Ya pili, usijilinganishe na wengine. Hapa ndo wengi tunapofeli. Hapa ndo wengi tunapofeli. Yule mzuri kanizidi hiki, yule tajiri, yule ana gari, yule ana maisha haya, huyu ana pesa, huyu amenizidi kielimu. Angalia wewe, Mungu amekuita kwa kusudi gani? Kila mtu ana cha kwake, kila mtu ana upande wake. Inawezekana mwingine amepewa nafasi ya kufanya kazi, inawezekana mwingine amepewa uzuri. Hamna mtu mbaya, mimi naamini, kwa maana wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukitaka kujifananisha na mwingine huwezi kuwa jasiri. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaojilinganisha thamani yao inakuwa chini. Jifunze kwa wengine, jifunze kwa wengine, lakini sio kujifananisha. Unajifunza, unaweza ukasema najifunza kwa fulani, yule ambao unampenda, unaona anafanya matendo yanayopendeza watu, sio unampenda tu kwa sababu unampenda. Anachokifanya kile ni kitu gani ambacho kinasaidia jamii, ambacho kinasaidia watu. Jifunze, lakini sio kujilinganisha. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu, jifunze kujizungumzia maneno ya kujijenga, maneno mazuri. Kama wewe mwenyewe utasema siwezi kufanya kitu fulani, mimi ni wa kushindwa, mimi siwezi kusoma, mimi siwezi hiki, mimi siwezi, ukijinenea wewe maneno mabaya alafu unataka uje uombewe, tayari umeshatengenezea kitu cha kufanya wewe mwenyewe bado usifunguke. Unapojinenea maneno mazuri wewe mwenyewe, naweza, mimi ni mshindi. Hii inanikumbusha kitu kimoja. Unapojinenea maneno mazuri lazima utafanikiwa. Maneno yako, matamshi yako ndiyo yanakufanya wewe uweze kuwa jasiri, uweze kuwa na uthubutu, uweze kufika unapotakiwa kufika. Biashara kwa mfano, naweza nikaelezea, biashara ilikuwa ni ndogo. Biashara umeanza na 20,000 lakini ukapambana. Nilikuwa namsikia dada mmoja anasema yeye familia yake waliweza kuchanga changa, familia nzima wakaweza kumpeleka chuo. Walipompeleka chuo, lakini kuna mahitaji mengine alikuwa anahitaji, hana, amombe nani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini akaja akakutana na mtu kwenye chumba akampa 20,000, ilikuwa ni ya chakula. Lakini yeye alitumia ujasiri, alitumia uthubutu wa kuona hii hela ni ndogo, lakini alienda akanunua hereni hizi za wanawake akaanza kuuza. Anakwambia faida yake ya kwanza ilikuwa 7,000. Ni wangapi leo hana hela, hana kitu, analalamika, anapewa hata kile kidogo anakishindwa. Thubutu hana, ujasiri hana wa kufanya jambo fulani au kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ya nne, tunaona fanyia kazi kile unachokiogopa. Mfano, leo nitaenda kwa mifano. Ukiwa wewe unaogopa kuendesha gari, bila kujifunza utaendeshaje gari? Wewe unataka kuwa daktari, bila kusomea udaktari utakuwaje daktari? Fanyia kazi kile unachokiogopa. Ukiona kitu ambacho huwezi, unaogopa, utapataje ujasiri? Maana nakwambia hofu imeletwa na shetani. Ujasiri ni moyo wa Mungu. Tukiona kwenye Biblia inasema Mungu alikuwa na watumishi wote majasiri. Wengi walikuwa majasiri, ndio maana alikuwa anawatumia. Hata kama wewe hujawa jasiri, lakini una nafasi ya kwenda mbele na kuwa jasiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Uoga unaweza kukuwekea hofu ndani yako. Ya tano, Fanya maandalizi yanayojitosheleza. Fanya maandalizi yanayojitosheleza. Ukiwa mwanafunzi lazima usome ili ufaulu. Ukiwa mhubiri mzuri, nakumbuka nilimsikia siku moja Mwalimu Mwakasege anasema yeye ni mwalimu lakini anasoma vitabu vingi vya watumishi mbalimbali kuongeza ufahamu na akili. Bwana Yesu asifiwe. Usitegemee ukafanya vizuri kama umekaa. Lazima ufanye maandalizi. Kama ni mwanafunzi lazima usome ili uweze kupata unachotakiwa kupata. Kama ni mhubiri au ni mwalimu lazima usome mara kwa mara. Unaposoma vile vitabu mara kwa mara, hata ufahamu, akili zinatanuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi ya kujenga ujasiri na njia na kujiamini. Utajiamini vipi? Utasemaje mimi najiamini? Maana hapo kuna ujasiri wa aina mbili, kuna ujasiri wa shetani na kuna ujasiri wa kimungu. Lazima muelewe hilo. Mtu huwezi ukawa kahaba ukaenda pale ukafanya yale ambayo hayampendezi Mungu ukasema mimi ni jasiri akwenda kupata huyu na huyu na huyu. Hapana. Hapa tunaongelea wanawake jasiri wanaofanya maendeleo, wanaofanya kazi ya Mungu, wanaofanya vile vitu kwa jamii vinavyopendeza watu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaone njia ya kujenga ujasiri na kujiamini. Ya kwanza, unatambua uwezo wako. Angalia ni nini unakiweza kufanya. Angalia ni kitu gani wewe unaweza. Hata wengine wakikutazama, wakikuangalia, wanasema fulani anajua kusuka, mikono yake inaweza ikasuka. Angalia ni kitu gani watu wanaweza wakajua huyu anafanya nini. Kama wewe ni tena, sorry kidogo, unatambua uwezo wako, Angalia ni kitu gani watu wanakuambia kwamba wewe unaweza. Namba 2, kujifunza kutokana na makosa. Kujifunza kutokana na makosa. Watu wengi hawapendi kuambiwa, na hii ina apply kwa watumishi. Mtumishi unapomwambia ukweli kuhusu jambo fulani hataki kusikia. Utajifunza vipi kama hujarekebisha makosa yako? Lazima urekebishe yale makosa ndipo uweze kuwa jasiri. Naweza nikawapa mfano. Mimi kama nilivyokuwa naanza kuhubiri, napenda kujirekodi. Kwa nini? Sio kujitizama, hapana. Napenda kujirekodi ili niweze kuangalia ni wapi nimekosea, ni wapi natakiwa nijirekebishe, ni wapi natakiwa nikae sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo hata kwenye biashara, ndivyo hata kwenye huduma, ndivyo hata katika utumishi, ndivyo hata katika sehemu yoyote ile. Usipokubali makosa, huwezi kuwa jasiri, huwezi kuwa na uthubutu, kwa sababu hutaki kujua, kujifunza kitu kipya, hutaki kujirekebisha kile kitu ambacho kinakufanya wewe uwe mbishi, uwe mgumu, ujione wewe ndio wewe. Hakuna mwanadamu aliye kamili. Hata mimi naweza nikaa na makosa yangu. Ndio maana tunajifunza wote. Jifunze kujua jinsi ya kutokana na makosa, kutatua makosa yale ambayo unajua umefanya au mtu amekwambia kujirekebisha. Wengi hapa tukipewa unabii, tukipewa nini, hatutaki. Sawa, unaweza ukaenda ukasikiliza na yeye Mungu anasemaje, fanyia kazi. Inawezekana ikakusaidia kwa baadaye. Maana katika mafunuo sio kila kitu ni cha sasa. Kuna chengine ni kwa baadaye. Kubali makosa, kubali kujifunza. Ndipo tunaona wengi waliweza kufanikiwa. Ukiangalia hao watu wengi ambao wamefanikiwa, walikuwa wanaangalia ni sehemu gani wanaanguka, ni sehemu gani wanafeli. Hata kwa wanafunzi, ukishajua kwenye hesabu eneo gani siliwezi, Ndipo unapoenda wewe kufanyia kazi lile eneo ambalo unajua huliwezi. Mwalimu anakwambia wewe ni mzuri wa kuongea, sio wa kuandika, unakasirika. Lazima ujifunze ili uweze kujua. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu, kuweka malengo yako na kutimiza ahadi zako. Ahadi zako ni zipi? Labda nikikuuliza. Watu wengi wanaandaa listi ya vitu, mwaka huu nitafanya hivi, mwaka huu nitafanya biashara, mwaka huu nitanunua gari, mwaka huu nitaenda sehemu fulani, mwaka huu. Listi ameandika ndefu. Ahadi alizojiwekea mwenyewe zimefeli, hazifanyii kazi. Malengo yako yako wapi? Malengo ambayo uliyaweka, ahadi ambayo uliiweka ili ya kuweza kufanya. Ulisema biashara yangu ni ndogo, nataka mpaka muda fulani hii hela naiweka, sitakula, sitafanya kazi, sitafanyia hii uharibifu, hii hela itaweza kuniongeza ili niweze kufika pale napotakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe. Utapokuwa na discipline na utapokuwa na malengo, ndipo utakuwa na ujasiri na uthubutu wa kufanya ngazi za juu zaidi. Ya nne, kuwa na mtazamo mzuri au chanya. Lazima ujue uwezo wako, fikira zako. Siri ipo kwenye marudio kila wakati. Kitu unapokifanyia marudio kila wakati. Mwalimu Mwakasege huwa anasema Biblia amesha kila mwaka anaisoma. Kwa nini aisome Biblia kila mwaka na kati ameshaisoma? Kila utachokikuta pale, utaporudi tena kusoma utakuta kingine tofauti. Sio kila kitu utaweza kukimeza, sio kila kitu utaweza kukibeba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Marudio ndiyo yanakufanya wewe ufahamu, akili ziweze kutanuka, unapata kitu kipya, unapata uelewa mpya wa kuweza kutambua jambo fulani ambalo linaweza kukusaidia. Ya tano, jifunze jinsi ya kutatua tatizo. Ukiwa mfanya biashara, ukiwa mtumishi, ukiwa mtu yoyote, utapojua kutatua tatizo, ndipo hata biashara yako utaweza kufanya vizuri, hata kwenye jamii utaweza kufanya vizuri. Utakuwa mume mwema, utakuwa mke mwema, utakuwa mtumishi mwema, utakuwa kila kitu utapoweza kutatua matatizo. Watu hawakimbii matatizo. Naona muda umeisha, nimalizie ya mwisho ili siku nyingine basi. Jifunze ya sita, jifunze kujieleza kwa ujasiri. Unapojieleza kwa ujasiri, ndipo unapata wateja, ndipo unavuta watu kwa Yesu. Wewe ni mwanamke, simama imara, simama imara. Mwanamke anatakiwa kuwa jasiri. Mwanamke ni chombo ambacho kinaweza kumvuta na mwingine na kumuinua mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame, naona muda umekimbia. Tusimame, twende tukamwombe Mungu atupe ujasiri, atupe uthubutu wa kufanya jambo fulani, hata kama tunaogopa, hata kwa kuanzia kwa kidogo. Twende mbele za Mungu, kila mmoja muombe Mungu ampe hiyo roho ya ujasiri, roho ya hofu aiondoe ndani yake. Baba, katika jina lako takatifu, wewe Bwana Mungu wa majeshi, tazama ninawafunika watoto wako, ninawaweka mikononi mwako. Mungu wa majeshi, ukaende kuondoa zile hofu ambazo zimetanda ndani ya rabasiki mandaraboshanda rabosi rika rabosiki mandarabashanda rabosi. Mungu mtakatifu, achilia ujasiri juu yao, achilia uthubutu wa kufanya jambo fulani hata kama wanaona hawawezi. Mkono wako ukapite sasa, nguvu zako zikaachiliwe, uwepo wako ukafike rabasiki rabasi. Wape ujasiri wa kufanya yale makubwa zaidi wanayofanya, wape uthubutu wa kuweza kufanya mambo wanatakiwa kufanya. Mungu ukatembee nao. Bwana majeshi, pita mwenyewe,